Something happened to me nikiwa kijana that made me feel nikakuwa na passion ya mentorship, and I think I try my best to do it.
Mhm.
Kuna time nilikuwa church fulani Nairobi kitambo, na nilikuwa niko na passion ya kuingia kwa praise team sana.
Mhm.
So tukaambiwa, pasi akifungua the door atatangaza. So from nowhere akatangaza, akasema, "By the way, if you want to join the praise and worship team, Time ndio hii, Wednesday kujeni, watu wa vyombo, watu wa nini, watu wa nini, welcome."
Ndio time. Ehe. Ehe.
Nikachangamkia, yeah, sana.
Ukajua ndio hii siku.
Mi nilikuwa na interest ya basi sikuimba, nilikuwa nataka kuplay drums.
Ah.
Hata leo nasikia tu drums kuna vile zinanivuta. So I went to the drummer. Mazee, kufika pale, he gave me a very cold reception.
Aha.
Na kuna watu kama hao.
Mm.
Unapata ukiingia department yake ashaeka fence.
Please, tuongee ukiwa
Yaani amejenga maperimeter wall mbaya. Anakuwa insecure, ni kama umekuja kunyang'anya job yake.
Ana mark the territory.
eh,
Yeah, ana mark territory. So I went to him, eh. Akaniambia, "Oh, so ni wewe?" Nikamwambia, "Eh, si ni mimi."
si ni mimi.
So he told me, "Okay, hebu keti hapa kwanza, we see tutaanzia wapi." Akanipatia zile ma drumsticks.
Ehe.
So, I'd never played this thing before.
True.
So he tells me, "Hebu chapa nisikize." So mimi nikapiga vitu zangu.
Vitu. Pu, pu, pu.
Du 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 bang. Akaniambia, "Hai, hauna neema." Akaniambia, "Utachoma, hauna neema, you have no grace, hii kitu.
Eh? Hii kitu utatoboa hii drum bana.
Ah, kwanza wewe uko kano, utatuharibia hii kitu."
Wase wa kitambo wako
I felt so bad, eh. Nikamwambia acha niishie kwa washroom, narudi. Wapi?
Narudi.
Ah, nilienda.
Hivyo ndio ulienda ukienda.
Ah, nilisema hii jamaa kae na hiyo drum zake.
Hiyo calling ikaenda hivyo.
Yeah, and I'm trying to imagine how many people come to church wako na hiyo passion ya kuserve, but somehow they meet a very toxic environment.
Mhm.
Mali, there's no room for growth. And I'm praying even as we have this program today, all of us here, because we are gifted somehow in our areas.
Yeah. Mhm.
May God give you a big heart that you can accommodate people and nurture them to grow.
True.
Because hata wewe hukuzaliwa ukiwa hivyo. Si ulianzia mahali ama ulizaliwa na bass guitar?
Haukuzaliwa ukiwa hivyo. True.
Ukatoa boom, ukacheza tu gitaa hiyo siku ya kwa maternity.
Hakuna.
Hapana, kuna
We we
labda tuambie ama uzaliwa ukiimba tu hivyo, ukiuza magari.
Alianguka akicheza hiyo kitu.
Ah, no.
Eh?
Hiyo ilijileta.
Isilileta na pia ukapata mentorship somehow na ukagrow, ukalearn na mistakes, eh?
Yeah, sure. Yeah, sure.
Yeah, so I think kuanzia the pastor, the man of God who is there in a church, anafaa kuwa na big heart ya kuaccommodate watu.